Kaitota Abdallah. Faisal Salum bado kuna bola, ameshaingia ndani ya penalty area. Refa anasema no penalty. Dramatico, dramatico. Na kadi nyekundu imetoka kwa mwamuzi, anamuonesha nani? Manake nataka kumpa mtu kadi nyekundu. Wako wachezaji kadhaa wenye kadi za njano. Hamisi Khalifa Mtui ni kadi ya pili ya njano hivi sasa, anafuatwa nani? Kadi ya pili ya njano kwa Khalifa Nyenye, hatimaye kadi nyekundu, kadi nyekundu Hamisi Khalifa Nyenye. Wakati wa referee Abel William amefunika mkwaju wa penalty. Faida kwa wananchi. Tafaruku ni mkubwa uwanjani, wachezaji wa Namungo wamehamaki wakiona sio sawa. Djigui Diarra akaanza haraka haraka, aliingia kwenye contact ni Emmanuel Charles. Mwamuzi akasema ni penalty kwa mtazamo wake. Dramatico, vijana wa Namungo anasema referee haikuwa sawa. Bila shaka Hamisi Swalehe, kuna sekunde za kuhesabu tukio kubwa hapa katika uwanja wa Ilulu. Dakika 81. Godfather wa Bujumbura Antibiotic Saido Ntibazonkiza, 1-1 on scoreboard. Said Ntibazonkiza anawarejesha wananchi kwenye tabasamu ndani ya scoreboard, wananchi wakishangilia kwa furaha sana kwamba we are back on scoreboard, 1-1. Tukio ambalo mwamuzi anasema ni penalty. Alijaribu kwenda Emmanuel Charles akapoteza direction ya mpira akiugusa mpira ule ambaye maivuna, na hili ndio tukio, mpira ulikuwa unakwenda, Emmanuel Charles akazuia mpira ambao ulikuwa unakwenda ukapotea kwenye direction. Huo hapo mpira akacheza mpira Emmanuel Charles, lakini mwamuzi akasema ni penalty, na Mungu akashangaa. Saido Ntibazonkiza akaweka mpira ndani ya kamba akimpoteza Jonathan Nahimana. Ni moja kati ya tukio ambalo limekuwa na msisimko mkubwa sana. Cedric Kaze na